69 Media exclusive update.
And that will give us a good test. So I expect a tough match, but I expect my players to step up to the challenge and give a good performance. And like I said, every match we play, we play to win. So that will be our approach.
One last question.
Nyingine ile.
Thank you, Coach. Good morning, Coach. Maybe based on the game that you played, the games that you played, APR and the Yanga game, do you still feel there's any gaps that still need to fill from a transfer point of view, or you're happy with what you have?
Yeah, I said it, I think, in my first press conference in Simba Day. We are working hard to strengthen the attacking department, but I'm very happy with my squad. But if we can find the right player, we will definitely explore the possibility. If we don't find the right player, we will not. So we are definitely working very hard. The club is supporting me behind the scenes to try and procure that player, and everything is being done behind the scenes. And of course, we have 5 days remaining before the window, so we'll see what happens.
Thanks, coach. Exchange position with Hussein. Naam, huyo ni kocha David Fadlu akiwa anazungumzia kuelekea mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, lakini kwa ujumla amezungumza kwa namna ambavyo anauendea mchezo wenyewe, lakini huku akitazama kuanza kwa ligi, lakini pia akiona namna ambavyo anaikabili Coastal Union, akisema licha ya kupoteza kwa magoli mengi kwenye mchezo uliopita wa nusu fainali, lakini bado hawachukulii kiwepesi katika mchezo huo wa mshindi wa tatu. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya kiufundi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Kwa sasa kwa niaba ya wachezaji tunaye Hussein Kazi. Hussein, kesho mchezo mwingine sasa baada ya kupoteza nusu fainali, sasa mnakwenda kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Kwa niaba ya wachezaji, Hussein Kazi, mambo yakoje?
Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu
Sauti kidogo.
nini morale yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, morali yao iko juu sana, akizungumza kwa niaba ya wachezaji. Maswali kwa Hussein Kazi?
Kwa majina naitwa Hussein Mchongo kutoka Mapenzi TV. Hussein, session ya mwisho Simba walieleza kwamba mnakwenda ku challenge kwa ajili ya ubingwa, mchezo ambao umepita wa nusu finali. Sivyo bahati hamjafanikiwa kulifanya hilo. Kama wachezaji mmekuwa disappointed sana kushindania nafasi ya tatu?
Haikuwa malengo yetu kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini sikuwa malengo yetu kwenda kucheza mshindi wa tatu, lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu.
Swali lingine?
Yeah, naitwa Mkazi Kuleba toka Radio 4 ya Shinyanga. Hussein Kazi, baada ya nyinyi kupoteza mchezo wenu dhidi ya watani wenu wa jadi Young Africans, baadhi ya mashabiki wenu walionekana bado wakifurahia mlichokionyesha uwanjani na kuwa na matumaini na nyinyi. Nafikiri hiyo inawezekana ikawa imeongezea nguvu kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, mpira mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa ya kwetu. Kwa naamini kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini ili kuonyesha kwa siku ya kesho.
Swali moja la mwisho. Nataka sura mpya, swali moja la kesho, la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Hussein, kwa wachezaji wapya wa Simba ambao ni wageni, ligi hii ni ngeni kwao na inawezekana hata ukanda ukawa ni tofauti, wanaichukuliaje game ya kesho na wanazungumza nini baada tu ya kutoka kwenye game ambayo ni ya mshindani wenu kwenye ligi kuu Tanzania Bara?
Kwa game ya kesho kila mtu anaitazama kama ni pia ni muhimu kwa sababu ni ya kugombania nafasi ya tatu. Kwa kila mchezaji ambaye alikuwepo Simba Anajua umuhimu wa mechi ya kesho na kila mtu upo tayari sana kwenye kupambana kwa kuweza kupata siku ya kesho ni pointi tatu ili kuweza kuchukua ambacho kilichokuwa mbele yetu ambacho ni mshindi wa tatu.
Naam, huyo ni Hussein Kazi akizungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu Ngao ya Jamii, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 9 alasiri. Kila la heri Kazi kwenye mchezo hapo kesho.
Nashukuru sana.
Coach, thanks. All the best.
Thank you.
All right. Huko ni kwa upande wa timu ya Simba, na baada ya muda mfupi tutarejea hapa kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wa fainali.
69 Media exclusive update.